Yeah guys, wacha nikuonyeshe gari za less than 1M. Look at that. Gari za mkulima mdogo. This is a Toyota NZE. Toyota NZE, gari ya 203. Unaipata na 620. Hii gari unaipata na 620K peke yake. Gari ya mkulima mdogo. Toyota NZE. Gari ni ya mkulima mdogo. Toyota NZE. Unaona iko na aftermarket leather seats. Iko na power windows, very well maintained. Gari iko very well maintained. Look at that, customized leather seats. So nataka kuonyesha gari za less than 1M. Gari za less than 1 million. Ona hiyo gari Toyota NZE. Toyota NZE. So hii inakuanga poa for your first car, inanga story mingi. Toyota NZE gari poa sana. So hii umeona unauziwa. Iko na alloy rims. Hii gari umeona unauziwa. Let me show you again. Uione vizuri. Hii gari unauziwa na 620 peke yake. Unaona 620 only. Ndio hiyo namba. Then sina kuonyesha za 1M. Kuna hii Toyota Ractis. Toyota Ractis, one of the most underrated vehicles in Kenya. Hii inakuanga gari poa but uko underrated sana. 1500 cc unaipata na 680. Hiyo gari unauziwa 680. 680 only unapata hii Toyota Ractis. Very spacious, very very spacious passenger seat. Gari iko very very spacious. Alloy rims. Nilikuambia huku kuna kuanga karibu na Wilson Airport, so from time to time lazima uone ndege. Unaiona? So 680, 680 only unapata hiyo gari. Look at that space. Hii inakuanga very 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 spacious. Unaona? Very spacious. That's the boot space. That's the boot space. Haya. So ndio hiyo gari umeona ni 680. Safi. Haya. Kuna hii hapa Noah. Kuna hii Toyota Noah. Ina unaipata na 880. Ina unaipata na 880. Hii Noah unaipata na 880. So this is a Toyota Noah. 7 seater. Gari fiti, well maintained, looks nice. Power windows, fabric seats. So hii ni Noah. This is a Toyota Noah 7 seater, kumbuka.
This is a 7 seater. 7 seater. So kuja uchukue hii gari 880 only. 880 only. Ni aje? Naweza chukua hapo nyuma. Ndio boot space. Safi. Poa. So this one unaipata na 880. Alafu hapa kuna Toyota Mark X ya 850. Unaiona 850, gari ya 209 Toyota Mark X. Imefungwa. So hii Mark X ni 850, unfortunately imefungwa. So sasa kuonyesha ndani imefungwa, but it is what it is. Hii imefungwa hiyo.
Sasa kuomba
Hapa kuna Toyota Belta.
Uachilia AC pande hiyo, unachemusha pande ingine unasikia.
Hapa kuna Toyota Belta. Toyota Belta. Toyota Belta. Sasa nikuonyeshe ndani. Umeona ni 650. 650 unapata hiyo gari. Kumbuka Toyota Belta nilikuambia tu hii ni same na Toyota Vitz, but this is a sedan version, eh. So 650 unapata hiyo ndai bana. Gari ya mkulima mdogo. Gari ya mkulima mdogo na iko na aftermarket leather seats. Iko na aftermarket leather seats. Look at that.
Wanaenda kuingia. Sasa kama wewe ukitaka watakuja waniingie waweke kwa
Belta. Belta. Unaona? Ndio Belta mtu wangu.
Niambia ni
Gari za less than 1 million. So ndio Belta, you can see this one is in good condition. Inakaa imemaintainiwa fiti. Inakaa imemaintainiwa fiti sana this one for sure. Yeah. So kuja uchukue hiyo gari. Haya. Gari gani ingine? Let's go the other side. Let's go this side.
Mimi kama ningekuwa na
Kuna hii Subaru Impreza.
pesa yangu nilikuwa nimewekelea gari zingine kama sasa nikaona nime drain. Sasa nikasema nitaekelea niaje bro?
Ni aje? Ni aje? Hey, nachukua hii kidogo.
Endelea tu, endelea. Nikimanage tu hivyo. Sasa yeye akasema pia hiyo mimi
So kuna hii Subaru Impreza. Subaru Impreza
pia ukienda pia unafurahia pia inakuanga hivyo.
590. 590. Hii ni zile original Subaru, unaona iko na frameless window. So 590 unapata hii gari, look at that. Hey, inaenda hadi 220 bana. 590 unapata hii gari, iko na aftermarket Leather. Unaona hii? Unaona window venye iko ni frameless. Yeah. So ni 1500 cc. Unaipata na 590. Unaona window? 590 peke yake unapataka kasubi. Unapata hiyo Subi at 590 peke yake. So kuja uchukue hii gari. Hapo kuna matope, sitaenda hivyo. Kuja uchukue hii gari. Kuja uchukue hiyo gari. Look at that. Yeah. Then next to it kuna Toyota Axio. Toyota Axio. Check hiyo gari. Alloy rims kama kawa. Hii ni ya 2010. Ni gari ya 2010, ndio hiyo bei. Unaipata na 890 peke yake. 890 peke yake. Unapata hiyo Axio. Toyota Axio. In case you don't know, Axio is one of the most reliable vehicles you can buy. This will serve you years and years. Hii ni gari itakuserve miaka na miaka. Miaka na miaka itakuserve. So kumbuka nilikwambia tunakuanga karibu na Wilson Airport. Unaona ndege? So hii Axio iko available. Nimekuonyesha namba ya seller. So hizi si gari ati unanicall unaniuliza oh nini, hapana. Hizi unapigia wenye wanauza. Nakuwekea namba ya kila gari. So una call direct, lakini mimi unanitumia kasoda juu nimekuja kuonyesha hizi gari. Ukiwa tu hapo living room yako nakuja kuonyesha hizi gari. Unaona? Na kuleta hizi gari unawatchia tu pale kwa your living room. Ndio hiyo Axio moja safi sana, iko na fabric seats, they are very clean. Very very clean. So huku ni Car Bazaar, kumbuka. This is Jamhuri Car Bazaar. Every Sunday wanaletanga magari huku watu different sellers wauze. So hii Axio ndio hiyo bei na ndio hiyo namba 1500 890. I think nilikuonyesha last time. This one I showed you last time for sure. Hapa kuna Tiida. Hii Tiida ni how much? This one is a bit on the higher side. Hiyo Honda Fit nilikuonyesha last time. Acha nikuonyeshe hiyo Honda Fit tumalizie nayo. Juu bado iko available. This Honda Fit is still available. So
Karibuni.
poa poa. So ndio hii ya 2011 700K. 700K. 700K unapata hii Honda Fit. Nimekuambia kuna ndege zinapita, unaona? Ndege zinapita zinaenda Wilson Airport. So ndio hiyo. Ndio hiyo gari. 700 unapata hii Honda Fit.
700 unapata hii Honda Fit. Kumbuka Honda Fit nakwambianga ni gari unique juu iko na magic seats, eh? So what do I mean by magic seats? I mean unaweza ilalisha ni venye hii, unaona, unaweza ilalisha hivi flat. Unaona hiyo yote inalala hivi flat. This is the beauty of Honda Fit. That's why nakwambianga it's the best 1300 cc vehicle. Iko very spacious. Eh? Ama uinue hivi. Unaona? Hivi. So unaweza inua hii na uinue ile, utakuwa umebaki na space kubwa hapa. Kama unataka kuweka kitu kama bike ama kitu mrefu, TV unaiweka hapa. That's the beauty of Honda Fit. Unaona? That's the beauty of Honda Fit. That's why mimi hukuambia hii ndio the best 1300 cc vehicle. Imeshinda Toyota Vitz, imeshinda Nissan Note, imeshinda Mitsubishi Mirage, imeshinda Suzuki Swift, imeshinda Mazda Demio. This is the best 1300 cc vehicle because unaweza ilalisha any way you want. Unaona? Yes, unaona hii side? Hii pia unaweza inua hii side, hii pia hivi. Ni venye sasa hii kiti iko hapa, so sitakuonyesha, but you see you can clear. Alafu boot space ni kubwa bado. So Honda Fit gari mzuri sana hii. This one is blue in color. Unaona? Iko na kakala smart sana. So 700. 700 unapata hiyo gari. Unaona? Changamka uichukue. Changamka uichukue, kuja uchukue hiyo gari. Yeah. So I think niko nimalizie hapo ama pale kuna Mazda Demio mi hupenda. Kuna Mazda Demio mi hupenda. Let me check it out. There's this Mazda Demio ile poa sana hii generation, first second generation. Napendanga hizi Mazda Demio. So how much is this?
Tuliongea naye akasema sana ngoli. Sasa nikamwambia mwambie aongeze pesa juu anafanyanga pai.
480 peke yake. Imagine. So one thing na hii Mazda Demio kwangu, this is the most spacious Mazda Demio, sio kama hizi za siku hizi. Imagine. So hii ni ya 2006. Unaona, hii ni Mazda Demio ya 2006 1300 cc. Unaipata na 480 peke yake. Unaona hii gari? Unaona hiyo gari? Power windows. Hii inakuanga spacious. This is the spacious Mazda Demio, mi huita hivyo. Ona. Check hiyo leg room. Karibu itoshane na ya Honda Fit bana. So hii inakuanga very spacious. This is the only spacious Mazda Demio. Hizi za siku hizi, hizi viti za hapa nyuma ni za ujinga sana. Ziko so squeezed. Huwezi kaa poa, lakini these ones, hizi za kitambo zilikuwa poa. First and second generation of Mazda Demio ilikuwanga very spacious. So that is the Mazda Demio. 480 peke yake. 480 peke yake ba. So what excuse do you? Hii inakuanga very spacious man. Ai. Hii inakuanga very very spacious hii Mazda Demio. So 480 unaweza negotiate kidogo, uichukue na kabei ka smart ama aje? 480. So that is the current, ukicompare hiyo na the current Mazda Demio. So guys, wacha tumalizie hapo. Wacha tumalizie hapo guys for now. See you on the next video. Remember to, oh, hii ni G-Touring. Kuna msee alinituma ma G-Touring, wacha nimuonyeshe hii. I think this is a G-Touring.
Oh, hii ni L Touring. So wacha nimuonyeshe pia hiyo. But see you on the next one. Bye bye.